Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wa sallam.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa hii ya Daktari Al-Alama Muhtaram Shekhe Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Kama kawaida tukiwa bado tupo katika mwendelezo bora kabisa wa vipindi vyetu bora, hususan kipindi chako hiki bora kabisa kinachosema habari zenu tunazo, habari zenu tunazo, habari zenu tunazo. Kwa nini tunakwambia habari zenu tunazo? Hapa utapata mambo makubwa, mambo mazito ambayo yenye kukuchambulia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, hususan wale watu ambao wanafanya kazi ya kuwatoa watu katika dini, kutoka katika Uislamu na kuwapachika katika maeneo tofauti tofauti na kuwatia watu ukafiri na kuwaondosha watu katika Uislamu, eti kuwapeleka katika manhaji ya hawa mabwana hawa mazayuni wa Kiwahabi, hawa mazayuni wa Kiwahabi, hawa walokole hawa Mayahudi katika uwahabi wao. Sasa lengo ni madhumuni nini? Ili wewe kukufanya kuwa ni mtu bora, kuweza kutanabahi jambo zuri ni lipi, baya ni lipi, ili baya uachane nalo na zuri ulichukue katika utaratibu. Hapo utapata faida ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kawaida tuko naye mwenyewe Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Kwanza tumwamkie Shekhe. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila shaka ni mzima wa afya.
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia bakora zinafika mahala pake, povu na kelele imekuwa nyingi, sababu sindano zimeingia mahala pake.
Naam. Allahu akbar. Subhanallah. Naam. Mashaallah. Na wanasema siku zote ya kwamba ukiona umetia sabuni alafu povu limekuwa jingi sana, ujue sabuni imefika, imekubali.
Imekubali ya Allah.
Wewe cha kufanya ni sio tena ndio uitoe nguo, unatakiwa uendelee kuifikicha fikicha sehemu zenye madoa madoa zote fikicha, alafu kisha sio ifikicha tu iache, hapana, unaikamua vizuri, alafu unaisuuza, unakamua tena vizuri, alafu kisha unaianika tayari kuwa ni safi ili watu waweze kuvaa.
Fikicha pale. Naam, sahih. Vizuri. Sahih.
Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, ikiwa bado tunaendelea na vipindi vyetu bora kabisa za habari zao tuna habari zenu tunazo.
Ya Allah. Habari zenu.
Sasa hapa Sheikh, tunaendelea katika nafasi nzuri kabisa Kumwelekeza mpenzi mtazamaji anayefuatilia darasa zetu katika chaneli yetu hii bora kabisa. Lakini leo Sheikh Yusuf wa Diwani bado tunaendelea na kiporo chetu Sheikh Yusuf wa Diwani, na kiporo hiki bado kwenye ubao wetu ule ule wa ili bwana Zayuni la Kiwahabi hili, Zayuni hili la Kiwahabi linaloonekana pamoja na genge lake la mazayuni wengine wa Kiwahabi wasioonekana.
Tayib. Zayuni la Kiwahabi hili. Sahih. Naam. Sahih.
Lakini leo tukiwa tunaendelea na huyu bwana Sheikh Yusuf wa Diwani, tutaanzia sehemu nzuri sana.
Tayib.
Huyu bwana aliweka kiporo, alisema kwamba anaandaa vitu mujarabu sana ili awafundishe watu kuhusiana na usufi, ili audhalilishe usufi, usufi uonekane ni kitu ni takataka tu, usufi sio kitu kinachofaa, usufi kadha wa kadha.
Naam. Sahih. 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 Ni takataka.
Akasema maneno yale kweli, na mimi nikasema mashaallah, ngoja nisubirie nyundo
Naanza kuwazungumzia masufi kwa ufupi sana, na naomba msikilize, sawa eh? Na hapa atakuwa sufi yeye na wenzake wote.
zinazokuja. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani.
Sahih.
Sasa cha ajabu sasa amekuja bwana, hizo nondo zenyewe ndio hizi vituko, Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, na akajitahidi kuweka maswali, lakini mimi pointi yangu ya msingi itaanzia hapa katika ile hoja zake.
Yallah. Vituko vituko. Aiwa. Naam.
Akaweka pale chini, endapo wewe Sheikh Yusuf wa Diwani, endapo utakapoweza kujibu maswali yake haya, utakapoweza kujibu hoja zake hizi, basi ndipo atakapoweza kuendelea, ndipo atakapoweza kuendelea. Mwenyewe katumia lugha ya, unajua wanapenda fujo fujo hao wanapenda fujo fujo, kujibizana.
Si wahuni hawa?
Yani anataka tena muendelee kujibizishana. Mimi nasema sio umjibizishane, wewe utaendelea kumfundisha, kwa sababu mimi nakuamini Sheikh Yusuf Diwani, kwa hawa Wahabi wewe ni mufti mkubwa sana, mustafti mkubwa.
Sahih. Yallah. Mwanachuoni mkubwa sana kwa hawa.
Hawa Wahabi elimu yenyewe ndio hii ya kutoka kwenye vijarida vijarida yenyewe hivi.
Ah.
Hata mimi naandaa kijarida Sheikh?
Yallah.
Hapana, Daktari Al-Alam. Sasa akajaribu kutengeneza maswali hapo, maswali kama 20 21 hivi, lakini mimi nitayafuma mengine. Amefanya kani maswali matano, lakini swali hili ni moja. Sasa hapo ili aendelee na sisi tuendelee kumfanya ubao yeye na kuwafundisha na genge lake na kuwazindua Waislamu waelewe na kutanabahi mambo yaliyokuwa katika Uislamu huu.
Moja tu.
Nataka twende hapa. Swali la kwanza katika maswali yake ili Sheikh Yusuf Diwani anasema hivi.
Naam. Yallah. Naam.
Kwanza anasema usufi ni tofauti na Uislamu.
Aywa.
Usufi ni utofauti na Uislamu.
Ni tofauti na Uislamu.
Nakwambia awalan, kwanza kabisa tuangalie hawa masufi dini yao wanaitoa wapi. Awalan, kuna tofauti fihi alfariqu alasasi, hunaka alfariqu alasasi, hipo tofauti kabisa ya msingi baina alislami watasawuf.
Ndani ya usufi ni tofauti na Uislamu. Vile vile ndani yake kwamba usufi hauna mustalah.
Naam. Sahih.
Kwanza usufi hauna mustalah na usufi hauna taarifu.
Yallah. Hauna taarifu.
Usufi hauna mustalah na usufi hauna taarifu.
Taarifu yallah.
Unanielewa vizuri Sheikh Yusuf Diwani?
Ndio.
Hauna mustalaha wala hauna taarifu.
Wala hauna taarifu.
Usufi huu. Na vile vile usufi huu ni wahai uliotungwa na mawalii.
Wahai unatungwa yani.
Wahi unatungwa. Yaani Sheikh, kuna kazi hapa. Yaani mimi Sheikh Yusuf Diwani simuonee huruma huyu.
Naam.
Mimi naonea huruma wanafunzi ambao huyu anaosoma hapa katika markazi hii ambao wewe Muislamu umemtoa mwanao huko umempeleka kwenye markazi hii mbovu hapa.
Wanasoma katika markazi ya huyu. Hii
Sisi tunasema siku zote mukaddima ukiharibika mawaidha hakuna, mtoe mwanao hapo, hana atachokipata.
mawaidha hakuna.
Sasa sikiliza habari hizi. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf, tuanze hapo.
Yalla. Sahih.
Usufi hauna mustalaha, usufi hauna taarifu.
Naam. Naam.
Je, usufi kwamba ni wahai uliotungwa na mawalii?
Naam. Naam. Nashukuru sana al-akhi Sheikh Yusuf Namakate.
Naam.
Na bila shaka Zayuni hili la Kiwahabi limetoa fursa sasa ya watu kujua vizuri usufi, na sasa watu bila shaka wala wasiwasi, sasa watu wanakaa kwa kustarehe.
Mashaallah.
Wewe ulio katika usufi, itmain, tulia, kwa sababu biidhnillah subhanahu wa ta'ala upo mahala salama kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Salama. Tayib.
Mimi al-akhi Sheikh Yusuf Namakate aliposema huyu Zayuni la Kiwahabi liliposema ya kwamba usufi yani litakuja kutoa darsa litakaloweka wazi kabisa masala mazima ya usufi, mimi nikakaa kimya nikitaraji kwamba nitakuja kuona ilmu kubwa.
Naam mwalimu. Usufi hau.
Sana katika hiyo ilmu ambayo yeye anakuja kuitoa katika sala zima la usufi. Nikawa kama Imamu Shafii al-akhi Sheikh Yusuf na Makati.
Subhanallah. Naam. Naam.
Najua Imamu Shafii ana maneno anasema, rubba mri'in jalastuhu dhi haibatin fatawaitu min ajli taaddubi mifsalin ma in takallama daa kullu jalalihi wa madattu min ba'di takallumi arjuli.
Allahu akbar.
Bwana mkubwa huyu anasema huenda kabisa siku moja mimi nimewahi kukaa na mtu, ukimtazama mtu huyo ni mwenye haiba, ana mtazamo mzuri, ana kilemba kama huyu ili zayuni la Kiwahabi, ana ndevu kama ili zayuni la Kiwahabi, sauti yake kama jinsi ambavyo mnavyoisikia ilivyojaa mwangwi kama hili zayuni la Kiwahabi.
Naam. Kiwahabi.
Kwa ule muonekano nikahisi ni mtu mwenye ilmu na mwenye maarifa. Fatawaitu min ajli taaddubi mifsali, anasema bwana mkubwa, kwa sababu ya ile adabu yangu na tabia ya kuheshimu ilmu, nikakunja miguu yangu.
Miguu yangu.
Hata kama miguu inaumauma, nimeamua kuikunja kwa adabu ya ilmu katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Sasa hatari ikaja hapa, ma intakallama daa kullu jalalihi, alipoanza kuzungumza tu kile ambacho kilichodhaniwa ni ilmu, basi yote yale nilikuwa nadhania kuna ilmu hapa yakaondoka. Wa madattu min ba'di takallumi arjuli, baada tu ya kuzungumza zayuni hili la Kiwahabi, nikanyosha zangu na miguu nikaona hamna kitu hapa katika hali za namna hatari sana.
Naam.
Sasa nakuja kujibu maswali hayo ya huyu zayuni la Kiwahabi.
Wahabi. Naam.
Swali la kwanza, je, tasawufu haina mustalaha?
Haina mustalah, haina taarifu.
Haya maneno ya uongo kabisa. Haina taarifu pia. Cha ajabu kabisa na kinachoshangaza, likaja hili zayuni la Kiwahabi likaleta taarifu yake. Sikiliza taarifu yake, hebu isikilize vizuri.
Naam.
Atasawuf bahrun min alqadhurat, usufi ni bahari ya uchafu ya takataka. Yani ukiulizwa usufi ni nini, sema usufi ni bahari ya takataka.
Hii ndiyo taarifu ambayo aliyoleta. Huyo huyo anasema tasawufu haina, ndio huyo huyo anakuja analeta haya, anaeleweka kweli huyo katika hali za namna hiyo.
Haina taarifu. Taarifu. Naam. Tayib.
Tena cha ajabu akasema atasawufu bahrun min alqadhurat.
Eh?
Naam, akasema ya kwamba atasawufu bahrun min alqadhurat. Cha ajabu sasa namna alivyotamka maneno haya na namna alivyotoa tafsiri ya hicho ambacho alichokihitaji, maneno haya yanaenda vingine na tafsiri ya alichotafsiri kinakwenda vingine. Hebu msikilizeni hapo. Hebu tafsiri unasemaje?
Usufi ni bahari ya uchafu. Yani ukiulizwa usufi ni nini, sema usufi ni bahari ya takataka.
Naam.
Ndo tafsiri yake hiyo. Rudia tena, unasemaje?
Usufi ni bahari ya uchafu. Yani ukiulizwa usufi ni nini, sema usufi ni bahari ya takataka.
Ndo tafsiri yake hiyo. Rudia tena kwa mara ya tatu.
Yani ukiulizwa usufi ni nini, sema usufi ni bahari ya takataka.
Unaona matatizo ya hawa watu.
Kazi, huu mtihani.
Atasawufu bahrun min alqadhurat. Yeye ana tafsiri anasema usufi ni bahari ya takataka.
Takataka.
Hivi ndo maneno haya yanatafsirika hivyo kweli? Yaani mustalaha kautengeneza yeye mwenyewe, maneno kayatengeneza yeye mwenyewe, na bado na tafsiri anakosea hapo hapo katika mazingira kama.
Mwenyewe tengeneza mwenyewe, inamshinda mwenyewe, yaani kinyago kachonga mwenyewe na kinamtisha mwenyewe, anakimbia.
Si matatizo makubwa? Naam, na bado kinamtisha mwenyewe katika hali za namna hii. Ni hatari sana ndugu zangu, ndio maana mara kadhaa nasema na nitaendelea kusema, yaani mimi kwa watu wa tasawufu ni mtu mdogo sana, lakini kwa hawa mazayuni wa Kiwahabi mimi ni mwanachuoni mkubwa sana katika hali za namna hiyo.
Naam, mtihani sana. Naam. Allahu akbar.
Ameleta mustalaha wake yeye mwenyewe, alafu tafsiri ya huo mustalaha aliouleta yeye mwenyewe haijui.
Jui.
Sasa huyu atakuwa na ilmu kweli ya watu wamfate huyu? Si matatizo makubwa?
Subhanallah.
Yaani hii ndio markazi inakaa inafundisha watu katika utaratibu wa namna hii. Si mtoe watoto wenu tu hapo. Kuna haja gani ya kuacha watoto wasome hapo? Si hatari?
Wanasoma nini hapo?
Wanasoma nini katika mazingira kama haya?
Uhuni mtupu.
Sasa sikiliza haya maneno al-akhi Sheikh Yusuf na Makati.
Naam.
Unaposema at-tasawufu bahrun min al-qadhurat, hapa kwanza kuna maneno manne.
Manne.
Neno la kwanza at-tasawufu ambayo tunaita mubtada.
Ndiyo.
Neno la pili bahrun ambayo ni khabaru ya mubtada.
Mubtada.
Na mbona neno la tatu mina ambayo ni harfu ya jarri, na neno la nne alqadhurati ambayo ni majrur ya, katika hali za namna hiyo. Haya maneno mangapi?
Manne.
Haya hapa huwezi kutafsiri ya kwamba usufi ni bahari ya takataka, utafsiri hivyo kabisa. Inaonyesha namna gani ulivyokuwa dhaifu katika lugha ya Kiarabu. Sasa umekuwa dhaifu katika lugha, katika maneno uliyoyatengeneza we mwenyewe. Yale maneno ya wanavyuoni ndio utayaelewa we?
Hata siku moja.
Si matatizo makubwa
Kama ikiwa ya kwako mwenyewe yanakushinda, kuyaweza maneno ya wenzako ni mtihani sana.
bado uliyoyatengeneza mwenyewe, tena mtihani mkubwa sana katika mazingira kama haya.
Tayib.
Sasa mimi nataka nimpeleke shule Alifu kwa Ujiti huyu Zayuni la Kiwahabi lenyewe pamoja na genge lake.
Na genge lake.
Na haya nitakayoyajibu hapa ndio nimemaliza kazi katika utopolo wote ule aliozungumza, na watu wote wataona dhahiri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala, naam.
Naam, tunaposema at-tasawuf nimebaini kwa kina kabisa hili jamaa halijui balagha, halijui sarfa, halijui nahau, wala halijui aghradul kalam.
Do.
Yani yale aghradul kalam, yani malengo ya maneno yanapokaa mahala yanakaa kwa malengo gani, na likiwa hapa linaleta maana gani katika hali ya namna hiyo.
Gani? Gani?
Nimebaini hizi 0.0.00. Hili Zayuni la Kiwahabi halina linalojua katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Tunaposema at-tasawufu, aslul kalima sawafa, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara sawawafa.
Naam. Ndio.
Thumma uskinat alwawu litakthir faudghimat wawu fi lwawi fasara sawafa yusawifu taswifan. Fazida fi awali attau litakallufi fasara tasawafa yatasawafu tasawufan. Faudghimat fi libarati almaqdhura fasara atasawufu bahrun min alqadhurat.
Allahu akbar.
Ataelewa haya ili Wahabi ili litaelewa haya.
Hawezi kujua kitu.
Haya ni mambo tunajua sisi, na ndio maana nikasema siku zote kwa hawa mimi ni mwana wa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkubwa sana.
Sasa basi, unaposema kwamba usufi ili tafsiri iwe sawasawa kwa mujibu wa hili Zayuni kwa maneno haya, maana yake usufi ni bahari iliyotokana na uchafu, na anajua angesema hivyo ndio alikuwa anakufa vibaya zaidi.
Okay.
Yani hapa anakufa, lakini angesema hivyo ndio angekufa vibaya zaidi. Ndio maana akakatisha, akaacha ile min kwamba hakuitafsiri katika hali za namna hiyo.
Zaidi. Okay.
Unaona mambo? Kwa hiyo katika hali ya namna hii, amkeni ndugu zangu, ilmu hapa hakuna.
Tayib. Hakuna
Maneno katengeneza mwenyewe, lakini bado yamemshinda kuyajua maani zake zinakwendaje katika hali ya namna hii.
yanamshinda.
Sasa kwa nini? Kwa hali ifuatayo hapa kuna vitu vinavyoitwa almusnadu na almusnadu ilaihi.
Naam. Anavifahamu huyo?
Atajua wapi huyu na genge lake?
Naam.
Sasa hii almusnadu ilaihi tunasema kullu lafdhin yadullu ala ma'na fil kalami khaliqun bidhikri litadiyati almaana almuradi bihi. Watu wa balagha wanasema hivyo, wanasema kila neno ambalo neno hilo linajulisha maana katika maneno yaliyotengenezwa, kama jinsi ambavyo hili Zayuni lilivyotengeneza haya maneno, bidhikri, yanakuja yale maneno kwanza kwa kutamkwa.
Allah. Tengeneza maneno. Ndiyo.
Yakishatamkwa hayo maneno yanaletwa kwa sababu gani? Litaadiyatil maana almuradi bihi, kwa ajili ya kubeba maana ya kile ambacho kilichokusudiwa katika hali za namna hii.
Naam. Naam.
Sasa unaelewa mustalaha huu ameuleta kwa maana gani? Kwa maana uje ubebe yale zile porojo ambazo yeye atakuja kuzizungumza katika mazingira kama haya.
Kuzungumza baadaye.
Cha ajabu hakujua kama almusnadu hii pamoja almusnadu ilaihi imegawanywa katika sehemu 9, ingawa zinafika mpaka 41.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Hajajua hicho kitu.
Ajui.
Ukitaka kujua kama hajajua ni kwa sababu ifuatayo. Mimi nitazitaja taja kwa haraka haraka, sitaki kumpa ilmu Hapa katika haraka haraka, ziyadatu takriri wal idahi lisamii.
Ndio. Naam.
Sehemu ya kwanza inaweza kuja almusnadu ilaihi liziyadati takriri wal idahi lisamii.
Naam.
Sehemu ya pili inaweza ikaja qillatu thiqati lidhufiha au lidhufi fahmi samii, anajua.
Tayib. Ajue wapi?
Sehemu ya tatu inaweza ikaja araddu ala almukhatabi. Sehemu ya nne inaweza ikaja ataladhudh. Sehemu ya tano inaweza ikaja at-ta'ridu bighabawati samii. Sehemu ya sita inaweza kuja atasjilu ala samii hatta la yatati lahu al-inkar. Sehemu ya saba inaweza kuja at-taajjub idha kana al-hukmu ghariban. Yeye hii sentensi yake, kwa maana hii taarifu yake ndiyo imekuja katika sehemu ya hukmun gharib, yani imekuja katika sehemu ya hukmu gharib, lakini alichokusudia yeye alikuwa amekusudia ije katika al-ihana, lakini kwa kuwa hajui sasa hukmu gharib inakuwaje na ihana inakuwaje, limetamka sentence limejikuta imekuja katika hukmu gharib.
Yake.
Kwa nini imekuwa katika hukmu gharib? Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, ni katika hali ifuatayo.
Naam, kwa nini? Kwa nini imekuja hivyo?
Unaposikia neno baharun, kwa maana bahari, siku zote bahari inaweza kukaa na uchafu.
Bahari. Bahari haikai na uchafu.
Kwa hiyo limesafisha tasawufu bila kujua, maskini likidhani linadhalilisha tasawufu, lakini kumbe limeitaharisha lenyewe katika hali za namna hiyo.
Hapo Sheikh Yusuf wa Diwani unanikumbusha wenzangu wakati niko Sonara.
Naam, ya Allah,
Maanake dhahabu kadri unavyozidi kuichoma ndio unavyozidi kuing'arisha.
kung'ara sahihi,
Yeye akili yake ilikuwa inampa ili Zayuni kwamba anachoma, kumbe anazidi kung'arisha, kwa sababu halijui kitu, ndio maana linakuwa linatokea huku.
kung'ara sahihi kabisa. Naam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil bahri huwa tahuru mauhu hillu maitatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bahari maji yake yote huwa ni tahara na mizoga yake pia ni halali katika hali za namna hiyo. Huyo ni Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa linakuja jitu kwa kuwa halijui bahari ndiyo inayosafisha, eti linalosema minal qadhurat, maana yake halielewi kabisa maskini.
Bahari ndio inayochafua.
Ndio maana tunasema ataajub idha kana alhukmu ghariba, kwa sababu hukumu hii ya tasawufu uliyoiweka katika swala la bahari moja kwa moja inaonekana kabisa ya kwamba unachekesha sana, hukumu gharib kabisa katika mazingira kama haya. Na ndio maana utamuona al-akhi Sheikh Yusuf na Makate Zayuni hili hapa lilipokaa linasoma gazeti, yani hichi kinachosoma ni gazeti la Kiwahabi, ili unaona anasoma kijarida cha Kiwahabi.
Naam mwalimu. Okay. Kijarida hiki. Sio kitabu hiki.
Ni kijarida cha Kiwahabi.
Okay.
Kwa hiyo lazima watu tufahamu vitu viwili hapa katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Ndiyo.
Jambo la kwanza lazima tufahamu haya anayoyasema hapa na akawanasibishia ndio watu wa tasawufu namna walivyo. Hii ni tasawufu ya Kiwahabi katika hali za namna.
Okay.
Lazima tufahamu kabisa kuna tasawufu alwahabi, lakini kadhalika kuna tasawufu lislami.
Naam.
Kuna tasawufu ya Kiislamu ambayo ndio sisi hapa sasa, na kuna tasawufu alwahabi, kwa maana tasawufu ya Kiwahabi ndio hii anaeleza sifa zake huyu katika hali za namna hiyo.
Tayib. Kwenye hichi kijarida chake.
Naam, wenzao hawa ambao ndio anaeleza hizo habari katika mazingira kama haya.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia kwamba sijui anasema watu wa tasawufu watu wake ni watu ambao wanachukua wanafanyaje?
Sawa sawa.
Wanatengeneza wahai.
Wanatengeneza yani wahai unatengenezwa kutoka kwa mawalii.
Wahai unatengenezwa kutoka kwa mawalii hasa
Mawalii kwa masufi ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala wa wanavyodai wao amewapa khawariqul ada, na haya nishai kuzungumzia kwenye darasa za tauhid. Wanawaita mawalii kwamba wana makarama, kwamba mtu anaweza kaingia kwenye moto na wala asiungue. Hawa kwao ni mawalii. Sasa wao wanaona kwamba hawa mawalii sawa sawa, yani huyu kwao ni walii, ni mwema ni muovu, kwao ni walii, maadamu anafanya mambo ambayo kikawaida mwanadamu hawezi kuyafanya.
katika tasawufu ya Kiwahabi. Hii tasawufu ya Kiwahabi ya kwenye jarida hili ndio hiyo inayotengeneza wahai kutoka kwa mawalii wa Kiwahabi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo wala tusipate tabu.
Sawa sawa.
Ukisikia sifa hizi zinazoelezwa na Yahudi hili la Kizayuni, baini kabisa ya kwamba ni sifa za watu wa tasawufu wa Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi. Tayib.
Kwa hiyo wala usipate tabu, mtu wa tasawufu, tulia nafsi yako, wewe upo katika mahala palipo sawa sawa kabisa.
Naam.
Tasawufu lislami, tasawufu ya Kiislamu, wewe upo Sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa kuna swali, mtu anaweza kujiuliza, sasa tasawufu ya Kiislamu ipoje na tasawufu ya Kiwahabi ipoje?
Naam. Ipi? Ipoje?
Tasawufu ya Kiwahabi ndio ili jarida na kijarida cha udaku hiki, yani kaandika mwenyewe, baada ya kuandika kaorodhesha hapo sifa za ajabu ajabu, alafu anasema hizo ndio sifa za watu wa tasawufu.
Kijarida hiki cha komedi.
Hii ni sifa za watu wa tasawufu wa Kiwahabi, na ndio maana yapo katika jarida la Kiwahabi katika hali.
Kiwahabi.
Kwa hiyo wala msipate tabu ndugu zangu.
Na hii tumthibitishie mpenzi mfuatiliaji, ili atuthibitishie kama sio kijarida, atuletee kitabu alichotoa hayo.
Naam. Naam. Naam.
Atuletee kitabu alichotoa haya.
Atuletee kitabu alichoyatoa haya katika hali za namna hii.
Yeye kitabu cha masufi aliyatoa haya, atuletee hapa kama sio kijarida.
Naam. Sahihi kabisa. Alafu yote ambayo anayoongea kwamba masufi ndio wanayoyafanya, hakuna hata moja linalopatikana katika vitabu vya masufi vinavyotegemewa, hakuna.
Hakuna.
Yote ni uzushi na uongo wanaozushazusha. Na ndio maana tunasema bila shaka hizi sifa zote alizozieleza hapa kwamba ndio sifa za watu wa tasawufu ni sifa za watu wa tasawufu wa Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi.
Kwa hiyo tulieni watu wa tasawufu za Kiislamu, sisi tunajua. Tena akawa anajifanya anaongelea asas, kwa maana msingi wa tasawufu yenyewe.
Alfariqu alasasi, hunaka alfariqu alasasi, hipo tofauti kabisa ya msingi baina alislami watasawuf, baina ya Uislamu na usufi, baina ya Uislamu na nini? Usufi. Hapo naelewa kwamba asufia shay'un walislam shay'un akhar.
Tunasema sanadi.
Aiwa.
Anasema kwamba eti usufi hauna sanadi. Yani Wahabi ndio una sanadi.
Shangaa, yani ili nasema usufi huo wa Kiwahabi ni kweli hauna sanadi, lakini usufi wa Kiislamu una sanadi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Hauna sanadi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanafanya mchezo nini? Sisi ndio masufi wenyewe.
Naam. Naam.
Wanafanya mchezo nini katika hali za sikiliza sasa maneno haya. Sikiliza haya maneno. Kwa nini mimi nilisema ile ni tasawufu ya Kiwahabi?
Ndio. Ya Kiwahabi ndio.
Kitabu hiki hapa.
Kazi unayo.
Kitabu hiki hapa.
Hebu kizoom kwanza hichi kitabu. Kizoom hicho kitabu.
Kitabu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya.
Naam.
Kinaitwa Al-Mawsu'atu Sufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya.
Kazi hiyo. Unaona mama?
Ndiyo kitabu chenyewe sasa cha mabwana wakubwa wenyewe kabisa.
Mabwana wakubwa. Na wewe mpenzi mtazamaji, ukitaka kujua tafuta hiyo.
Sikiliza sasa.
Alafu utajua nini kilichomo ndani yake.
Naam.
Alafu fananishe na huu upumbavu na uongo anaoleta huyu Zayuni wa Kiwahabi na genge lake.
Sahihi kabisa. Sahihi. Na mimi nataka ndugu zangu ambaye mnatufuatilia hivi sasa, hebu fanyeni mukarana. Kwa maana fanyeni katika suala la kuoanisha au kufananisha baina ya haya anayoyasema ili Zayuni la Kiwahabi kuwa ndiyo mambo ya tasawufu
Ya tasawufi kutoka kwenye kiki jarida chake.
kutoka katika ili jarida la Kiwahabi analolisoma hapa, na baina ya haya ambayo tunatoa katika kitabu cha watu wa tasawufu wenyewe ambao ni sisi tasawufu islamia.
Wenyewe. Tayib.
Ukibainika, ukiyafuatisha vizuri haya masuala, utapata kuona dhahiri kabisa hakuna jituongo duniani kama hili na kijarida chake linachowasomea watu na kupotosha na kuwadanganya watu katika hali za namna hiyo.
Na genge lake. Na genge lake lote.
Sasa sikiliza, nenda katika ukurasa wa 18 tu katika kitabu hiki, alafu fananisha sana na upumbavu anaosema huyu mpumbavu huyu.
Tayib. Naam.
Huyu ni mpumbavu, anaongea ni upumbavu. Kwa hiyo fananisha sasa katika hali ya namna hii, twende sambamba.
Tayib.
Bwana mkubwa hawa ambao ndio watu wa tasawufu ya kweli, sisi wenye tasawufu ya ukweli, sisi wenyewe nasema asasu tasawufi, kwa maana msingi wa tasawufu.
Wenyewe, sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Tayib. Ndio.
Tasawufu imejengwa katika misingi mingapi?
Mitano mikubwa.
Mitano, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taala ndio.
Msingi wa kwanza, swafau nafsi wa muhasabatuha. Msingi wa kwanza ni kuitakasa nafsi na kuitathmini mara kwa mara nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipoje katika hali ya namna hii.
Unaona mambo hayo?
Sana.
Sasa hebu fananisha sasa katika swala hili, hakuna ulokole hapa.
Hapo ulokole hakuna hapo. Kwa sababu unafanya ibada afu hujui kwamba mimi Allah ananikubalia kweli, nafanya, unazidisha mara mbili na unaangalia nafsi yako kwamba kweli ngoja niongeze hapa.
Naam, atanikubali, manake unazidisha kufanya ibada. Naam, naam, sahihi kabisa. Ndiyo jambo la kwanza, swafaun nafsi, kuisafisha nafsi, yani usiwe na chuki, usiwe na hasadi, usiwe na ghili, usiwe na mauzauza ya ajabu.
Okay.
Unaisafisha kwanza nafsi yako wewe mwenyewe.
Tayib, tayib.
Naam, wa muhasabatuha, lakini kadhalika na kuitathmini nafsi yako. Je, nafsi yangu je, inamuonaje mwenzangu? Je, huyu mwenzangu namchukulia kama nilivyo mimi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waumini namna walivyo ni kama jengo liliyoshikana.
Shikana.
Je, mimi kwa muumini mwenzangu nipoje katika hali za namna hii?
Mwenzangu nipo vipi?
Hiyo ndio tasawufu ujue, sio mauzauza ya kigazeti hiki anachosoma cha mitaani na porojo hizi za vijiweni anakuja kuzileta eti ndio tasawufu namna ilivyo katika mazingira kama haya.
Sawa sawa. Hizi sio porojo za vijiweni hizi Sheikh Diwani. Hizi porojo za jalalani.
Sahihi. Porojo za jalalani.
Za majalani, jalalani Sheikh. Sababu bwana ukimwambia jalalani ndo anaelewa zaidi. Kwa sababu anataja sana neno jalalani.
Sahihi kabisa. Naam.
Inawezekana ndo maskani zake.
Sahihi. Na hiyo ndio maskani yake katika hali za namna hiyo.
Taje
Hiyo tasawufu ya majalalani ya kiwahabi.
Wewe umsikii maana takataka.
Ndo yake hiyo.
Yani huyu jalalani ndo nyumbani kwake.
Haswa. Sasa hii ni msingi wa kwanza wa tasawufu yenyewe, hii tasawufu lislami, yani tasawufu ya Kiislamu ni hii.
Sasa yenyewe kabisa. Purity hiyo hapo. Sikiliza vizuri mpenzi mtazamaji, tunakwenda.
Eywa.
Tayib.
Lakini kadhalika msingi wa pili wa tasawufu ni nini? Qasdu wajhi llah, ni kila kile ambacho unachokifanya ukusudie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo.
Subhanahu wa ta'ala.
Naona mambo hayo?
Naam. Tayib.
Je, kuna porojo kama hizi hapa kijarida hiki?
Hakuna uongo kama huu, hapana.
Sasa katika mazingira kama haya wenyewe sasa watu wa tasawufu misingi yao ni kukusudia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile ambacho utachokiona ndani yake hakina radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa tasawufu hautamuona katika kitu hicho, umuoni kabisa katika hali za namna hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Tayib. Naam.
Lakini kadhalika msingi wa tatu, atamassuku bilfaqri waliftiqar. Yani msingi wa tatu wa tasawufu lislami, tasawufu ya Kiislamu ni watu kushikamana na mafakiri na wao kujidogosha.
Sawa sawa.
Yani wewe hata kama una mali kiasi gani, una utukufu wa kiasi gani, basi unajidogosha, unakuwa mdogo, kwa maana unaweza kukaa na watu dhalili, ukakaa na watu duni katika hali za namna hiyo.
Sigani unajishusha kabisa.
Na hii ndio wara, ndio uchamungu namna ulivyo katika mazingira kama uchamungu hawezi kupatikana hivi kama hawa wahuni hawa wanaofanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na.
Yaani hapa katika hili genge la kiwahabi hili hakuna mchamungu hata, ni uhuni mtupu hapa katika mazingira kama haya, tena mtupu kabisa, na uongo na kuwazushia watu katika mazingira kama haya.
Mtu mmoja kabisa kabisa. Ni ushaitani mkubwa kabisa kabisa.
Sasa unafikiri hii ni tasawufu ya kijarida hiki cha kiwahabi?
Hapana, haiwezekani.
Sasa miongoni mwa misingi ni watu atamasuku bilfaqri waliftiqari, ni watu kushikamana na mafakiri, lakini kadhalika na wao wenyewe kujidogosha, kujishusha kabisa katika hali za namna hii.
Wanajishusha.
Hiyo ndio nini tasawufu ujue.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika jambo la nne, kwa maana msingi wa nne wa tasawufu, tautinu lqalbi ala rahmati walmahabba, ni kuutengeneza moyo uwe na huruma na watu, ni kuutengeneza moyo uwe na mapenzi na watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Na watu.
Hiyo ndo tasawufu, na sio kijarida hiki cha kiwahabi anavyoongea ongea mambo ya kutungatunga haya, kajitungia mwenyewe na genge lake, eti ndo anakuja kuwapandikizia watu wa tasawufu. Hii ni tasawufu ya kiwahabi hiyo. Hiyo tasawufu unayoleta hapa wewe zayuni la kiwahabi, hiyo ni tasawufu ya kiwahabi.
Shekhe, ya kihuni hiyo. Ya kiwahabi.
Yani na mtu akikuletea kwa maana watu wa tasawufu wako hivi, wako vile, wako vile, muulize swali moja tu, je, hiyo unayotueleza ni tasawufu ya kiwahabi au tasawufu ya Kiislamu?
Habi ya Kiislamu.
Akwambia ni tasawufu ya kiwahabi, naambia ah, basi uko katika uwahabi wenu, ya kwenu hiyo.
Hiyo ya kwako hiyo baki nayo, hiyo ya kwenu hiyo.
Naam. Lakini akwambia ni tasawufu ya Kiislamu, naambia ah, sisi hatuko hivyo, ya kwetu sisi hapa.
Ambia hiyo atuko hivi, hii hapa.
Tayib.
Naam, naam, sahih,
Na hapo Sheikh Yusuf Diwani kuna kitu nataka niweke hapo ili kwa niaba ya mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa katika kutengeneza mahaba.
naam,
Nataka nifanye kwa kitendo Sheikh Yusuf Diwani ili ajifundishe.
sahih,
Wakati mwingine tunafundisha baadhi ya mambo kwa vitendo. Angalia mkono wangu natengeneza mahaba.
sahih, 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 sahih.
Wanasema alhalu yantiqu, mazingira yanaongea. Nakupa mkono Sheikh Diwani.
Tayib, wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona nilivyofanya hivi?
Sahih.
Alafu nakwambia assalamu alaikum. Ipo kwenye mahaba, mahaba yako wapi hapa?
Mahaba yako hapa pap pap,
Naam. Naam. Lakini hapa mahaba tena unakaza hivi, umeona? Kuonyesha hatupo hivyo.
hakuna hiyo uzayuni huo.
Huo upo huko.
Naam, katika uzayuni sahihi.
Kwenye uzayuni wa Kiwahabi huo upo, kwenye usufi huo upo, sio katika huo.
Lakini tasawufu katika misingi yake ni tautinu alqalbi ala rahmati walmahabba, ni kutengeneza moyo uwe na huruma, lakini kadhalika uwe na mapenzi na watu, mapenzi na jamii, mapenzi na wanyama, wadudu, yani kuwahurumia kiufupi katika hali za namna hiyo.
Ndio. Tayib. Sio unawatishatisha ukiswali umekaa hivi.
Hapana.
Ukiinuka pale, ukiinuka onekana ngumi. No. Yaani hata mtu akiona unamtisha.
Haiko hivyo. Hawa wahuni hawa. Lakini kadhalika msingi wa tano wa tasawufu, tajmilu bimakarimi al-akhlaq, ni watu kujipamba na tabia njema.
Allahu Akbar, kazi kweli. Njema. Tayib.
Na Mtume anasema nimetumwa ili nije nikamilishe yani uzuri wa tabia za binadamu, tabia njema katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ndio. Ndio.
Na ndio hivyo hivyo katika misingi ya tasawufu ni watu kujipamba na tabia njema, tabia ambazo allati ba'atha Allahu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama liitimamiha, tabia njema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kwazo Bwana Mtume Muhammadin ili aje azitimize tabia njema katika hali ya namna hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani watu ya watasawufu ndio hizi ndio zile asasu tasawufi, kwa maana nguzo tano au misingi mitano ya tasawufu katika hali za namna hii.
Sawa sawa.
Sasa nataka ujiulize swali la msingi na uone uongo wa kijarida hiki cha Kiwahabi kinachosomwa, ya kwamba watu wa tasawufu kwa maana wao wanaswali, anaweza yani yule mkubwa wa tasawufu akaamua watu kuswali mara moja tu kwa siku.
Ndio mwalimu. Ndio. Ulimsikia pale Sheikh
Nimemsikia huyo.
Na mashehe zao wote wana haki ya kuweka sheria. Yaani katika masufi, mashehe wa kisufi wana nafasi ya kuweka nini? Sheria. Sinaelewa vizuri? Wanayo nafasi hiyo. Yaani anaweza kukwambia wewe kuanzia leo hapo ulipofikia huna haja ya kuswali. Huyo shekhe huyo. Sawa eh? Uwezo huo nao.
Sasa akaswali mara moja tu kwa siku.
Mara moja tu, alafu mtu atasofu akaja shekhe wake akamwambia umeswali mara moja swala al-fajr, basi usiswali natosha.
Naam. Inatosha. Usiswali tena.
Hizi zingine nne utachana nazo.
Achana nazo wewe. Katika hali hebu jiulize, huyu mtu ambaye amejipanga kwa akhlaki ambazo alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad.
Bwana. Sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa akhlaki za Bwana Mtume Muhammad ni kuswali swala ngapi?
5 khamsa salawat maalum.
Swala tano, tena kwa wakati wake, nyuma ya imamu, katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa leo linakuja hili linataka kuwadanganya watu kwa kijarida chake hiki kigazeti cha udaku kilichoandika akapanga panga mambo, tena kuja kuwadanganya watu, ndio tasawufu waliokuwa nao watu wa tasawufu ya Kiislamu.
Sheikh
Hii ni tasawufu ya Kiwahabi.
mimi bado Sheikh Diwani nasikitika sana.
Yaani ukisikia naam, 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 sahih,
Hawa wanafunzi hawa wanaisoma hapa, sijui wanasoma nini maskini. Hivi hata hizi clip wanaonyesha kweli hawa wanafunzi wake?
hawezi kuwaonyesha, hawezi kuwaonyesha.
Mimi na wasiwasi hawezi kuonyesha hizi.
Na akiwaonyesha mara mbili mara tatu anaachana naye.
Hakuna darasa. Darasa limefungwa.
Mimi nakwambia kwa tena zaidi ya uhuni, huu ni ushenzi kabisa.
Huu ni shekhe. Hakuna ilmu hapa, ni uhuni, ni uongo kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vyote ulivyozungumza katika misingi. Hii ni misingi maalum ambapo katika yeye katika kile kijarida hakuna hata mmoja katika hivi kilichoingia.
Naam, sahihi. Yote haya ambayo tumeyazungumza hapa, utaona na hicho kijarida anachokizungumza yeye ni vitu vinavyokataana katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Maana yake sasa at-tasawufu al-islami ndio hii na atasawufu alwahabi ndo hiyo ambayo anayezungumza yeye.
Ndio ile pale.
Kwa hiyo wala nyinyi ndugu zangu msipate tabu mkiona anatoa povu katika kueleza tasawufu ya kiwahabi.
Okay.
Hayo mambo ya kusema watu wanamwabudia Mtume Muhammad ndio Mungu wao, watu wanaabudia kila kitu ndio Allah, hiyo ni katika tasawufu ya kiwahabi.
Ya kwao. Okay.
Kwa hiyo wala nyinyi msipate tabu, katika tasawufu yetu sisi haiko hivyo.
Okay.
Hakuna kitabu hata kimoja kinachotegemewa katika vitabu vya watu wa tasawufu ya Kiislamu inasema Maneno hayo hakuna na wala hutopata katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa. Kwa hii ni tasawufu ya Kiwahabi.
Hii tasawufu ya Kiwahabi, si ndio maana jarida anasoma la Kiwahabi sahihi kabisa.
Okay. Ya Kizayuni.
Naam. Kwa hiyo lazima ifahamike.
Okay.
Akija mtu akakwambia watu wa tasawufu wanaabudia makaburi, watu wa tasawufu wanaomba makaburi, unamuuliza je, utasawufu gani unayokusudia wewe?
Wewe.
Akisema tasawufu ya Kiislamu, namwambia hatuko hivyo. Sisi hatuabudii makaburi, bali tunaomba katika maeneo ya makaburi. Shida ni nini?
Hamna tatizo.
Na sisi tunatabarak. Shida ni nini?
Naam.
Hakuna tatizo katika hilo. Yaani watu tasawufu ya Kiislamu haina shida.
Naam.
Lakini nakwambia kuna watu wanaomba makaburi na macho yanamtoka, unamwambia naam, hilo genge lenu la Kiwahabi ndio hao yani tasawufu ya kuabudu makaburi ni hiyo ya kwenu, lakini kwetu sisi hatuko hivyo katika hali za namna hiyo.
Nyinyi ndio mnaomba makaburi ya kwenu, ndio ya
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikwambieni tu katika hali ya namna hii.
Sisi tunawaombea waliokuwa makaburini.
Naam. Sasa hapa nikifanya bitafsiri kwa haraka haraka, nikifanya upambanuzi sasa, yani kupambanua sasa zile nguzo tano, yani asasi hizi tano.
Ndio. Pambanua mwalimu. Pambanua mwalimu. Pambanua, kwa sababu mpaka hapo Sheikh Yusuf Diwani sioni maswali mengine yote.
Naam.
Yaani hapo umemaliza.
Yashakufa.
Mpaka hapo umemaliza. Tunaposema umemaliza maana yake hakuna swali jingine hapo Sheikh Yusuf Diwani. Sasa ili kumfanya huyu ubao mzuri kabisa na kumwelekeza mpenzi mtazamaji anayekufuatilia, ni lazima ubainishe. Unapombainishia ili aweze kufahamu zaidi na zaidi.
Sawa.
Naam.
Tunaposema alqaidatul ula, kanuni ya mwanzo kabisa ya watu wa tasawufu, tulisema nini?
Ndiyo.
Safau nafsi wa muhasabatuha, kwa maana ni kusafisha nafsi yako, lakini kadhalika na kuitathmini mara kwa mara nafsi yako.
Ndiyo. Ehe. Kwa mara.
Sikiliza, wa maanaha, maana yake ni nini? Anna kulla man arada an yadkhula fi sabili almuqarrabin liyaida aljawaba lisuali alhaqi taala faalayhi an yuhasaba nafsahu qabla an yuhasabahu Allah.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Yani ni wajibu kwa kila yule ambaye anayetaka kuingia katika sabili almuqarrabin, katika njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawasogeza karibu yake, liyaida aljawab, ili ajiandae kwa majibu, lisuali lhaqi ta'ala, katika maswali ya haki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo.
Fa alaihi an yuhasaba nafsahu, ni vizuri sana juu yake aihisabu nafsi yake, kabla an yuhasabahu Allahu, kabla Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aja muhisabu, yani aanze kujihisabu mwenyewe kabla Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haja muhisabu.
Sheikh Diwani umekosea bwana.
Naam.
Hapo amesema farqatun naji. Umekosea bwana.
Naam.
Hebu rudia tena.
Anasema bwana mkubwa, maana yake nini? Anna kulla man arada an yadkhula fi sabili almuqarrabin, yoyote yule ambaye anayetaka kuingia katika njia ya muqarrabin, watu ambao walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, liyaida aljawaba, ajiandae kwa majibu. Majibu yenyewe lisuali lhaqi, sawa, ya swali la kweli ambalo lipo la Mwenyezi Mungu Taala.
Ndiyo.
Fa alaihi an yuhasaba nafsahu, kwanza huyu mtu ajitathmini yeye mwenyewe, ndo tasawufu hiyo, kabla an yuhasabahu Allahu, kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuhisabia.
Allahu akbar. Mwenyewe. Ndiyo. Haja mkusa.
Kwa hiyo ukiliona jitu tunasema sisi katika firqa tunajia ongo kubwa hilo, kwa sababu katika huko akhera kuna mizani. Mizani ya nini? Na wewe ushaokoka ukiwa hapa duniani.
Mizani. Unaambiwa swali la haki, maana swali la haki huulizwi hapa.
Naam. Unaulizwa huko kabisa.
Wakati umeshakufa. Bado tunaendelea pale pale.
Wayaznu a'malahu, na inatakiwa huyo mtu apime amali zake yeye mwenyewe.
Zake.
Antuzana biqistasi al-akhira, ajaribu kupima kwa kutarajia mizani ya akhira, yani awe anajua faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Akhira. Mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo tasawufu yenyewe sasa biidhnillah subhanahu, sio huu uozo maneno kayaokota katika vijarida vya udaku hivi, alafu anakuja kuwaongopea watu kwa ndio tasawufu namna ilivyo.
Allahu akbar. Anaongopea watu.
Ongo hili jamaa hili na genge lake, maongo makubwa haya.
Yani muongo zaidi. Waongo zaidi.
Katika hali za namna hii Mwenyezi Mungu atawatia motoni kwa uongo wao hawa kabisa.
Ni waongo zaidi. Na ndo tabia ya shetani. Shetani muongo shekhe. Shetani ndo kawaida yake kuwaongopea watu ili awatoe katika haki, kuwapeleka katika batili.
Naam. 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 Lakini kadhalika na inatakiwa ajisafishe, wayusaffa nafsahu, na aisafishe nafsi yake min shawaibiha, kutokana na ile yani mitelezo telezo yake. Yani jitahidi sana kule kuteleza teleza, kuingia ingia mara kwa mara katika Au katika madhambi, epukana sana, jitahidi kuipiga vita nafsi yako kuyaepuka hayo.
Nayo nafsi yako usufi huo.
Hii ndio tasawufu hii, sio uongo ambaye analeta huyu Zayuni la Kiwahabi ili katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika wasiwasiha, na hata wasiwasi wake aondoe wasiwasi kwamba akhera nitalipwa au silipwi, aondoe.
Au silipi. Okay.
Yani ajue kabisa kwamba akifanya mema atalipwa, akifanya shari pia atalipwa kwa shari, ajue hivyo katika hali za namna hiyo.
Atalipwa. Atalipwa. Sawa sawa.
Ndio tasawufu hiyo ya Kiislamu. Qala Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, anasema Sayyiduna Umar radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zifikie, msufi huyo, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maisha yake ni maisha ya kisufi katika hali za namna hii.
Ndiyo. Bwana mkubwa huyo. Mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sufi. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema sahaba, hasabu anfusakum qabla an tuhasabu, zitathminini nafsi zenu kabla hamjafikia siku ya kwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabla.
Wazinuha kabla an tuzanu, lakini kadhalika na mzipime, ziingizeni katika mizani kabla hazijawekwa katika mizani ya akhira.
Mizani. Mizani.
Katika jipime wewe mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basir, mwanadamu mwenyewe anajijua vizuri kabisa kwamba ukipatia unajijua hapa leo alhamdulillah, na ukitobanga ukaboronga mambo unajijua.
Ala nafsihi basira. Unajua nimepatia. Unajua sahihi.
Kwa usajipime mwenyewe katika hali ya namna hii. Huu ndio usufi namna jinsi ulivyo. Alafu linakuja jitu linasema hauna silsila. Wewe unafikiri ni uwahabi huu?
Hauna taarifu.
Huo usufi wa kiwahabi ambao unawasomea watu ilo jarida, huo hauna silsila wala hauna taarifa, kwa sababu ni usufi wa kiwahabi, kwa sababu hao na nyinyi baba mmoja mama mmoja katika hali za namna hiyo.
Silsila wala una taarifu. Hauna sanadi yoyote. Mama mmoja.
Mwisho kabisa niseme nitakwenda kaida namba 2, lakini naona muda umekuwa mrefu.
Kwa hiyo ndio. Twende mwalimu, maliza hiyo. Maliza hiyo kwa niaba ya mpenzi mtazamaji.
Alqaidatu thania, kaida namba 2 ni nini? Qasdu wajhi llah, ni kusudia radhi za Allah, ndio tasawufu hiyo.
Za Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini wa maanaha, na maana yake anna almutasawifa la budda an yaqsuda wajha rabbihi fi jamii aqwalihi wa af'alihi ghasilan qalbihi bimai likhlasi liwajhi llahi ta'ala.
Ehe. Naam. Ndiyo.
Qala Allahu ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajhahu.
Naam.
Naona mambo haya.
Tayib. Naam.
Anasema kanuni namba 2 maana yake nini? Anna almutasawifa, ya kwamba mtu ambaye ameingia katika tasawufu hii ya Kiislamu, la budda an yaksuda wajha rabbihi, hapana budi kukusudia kwake, nia yake iwe ni kukusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi jamii aqwalihi, katika jumla ya kauli zake zote, kauli zake zote ziwe zinakusudia radhi ya Allah.
Ndiyo. Zake zote. Allah subhanahu wa ta'ala.
Manake muda mwingi awe anafanya adhkar, muda mwingi awe anasoma Qur'an, muda mwingi anajishughulisha na ilmu na mfano wa hayo.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika wa afalihi, na matendo yake inatakiwa yawe kwa ajili ya radhi za nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa haya anayosema yapo hapa, siona kama ni muhuni huyu na kijarida chake hicho.
Hata moja hakuna. Muhuni mkubwa kabisa. Muhuni mkubwa kabisa. Sana. Ndiyo.
Lakini kadhalika ghasilan qalbahu, lakini kadhalika auoshe moyo wake bimail ikhlas, kwa maji ya ikhlas.
Hapo sasa.
Kuosha moyo wake kwa maji ya ikhlas, maana yake ondosha takataka za nafsi yako, ondosha takataka zilizo katika nafsi yako. Kama una chuki na watu, ondosha chuki. Kama una hasadi na watu, ondosha hasadi. Kama una fitna na watu, ondosha fitna katika moyo wako. Moyo ubaki kuwa safi, uwe na ikhlas biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu mwenye ikhlas anaweza kufanya upumbavu anaosema huyu?
Hata siku moja.
Hiyo ni tasawufu ya kiwahabi ndio anaweza kufanya we huo ulioandikwa katika hicho kijarida katika mazingira kama haya.
Kabisa kabisa.
Lakini liwajhi llahi taala, yote ni kwa radhi za Allah. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu anasema wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, na ufanye subra, yani ijalie nafsi yako iwe na subra, isubiri pamoja na wale ambao wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni.
Ndiyo.
Wanachotaka ni nini? Yuriduna wajhahu, wanachotaka ni radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Yani kuna watu wanakaa mahala wanamtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na wanamtaja Mwenyezi Mungu jioni.
Jioni.
Sasa ukiona mahala pa namna hiyo usipakimbie hapo, nenda hapo. Hiyo ndio tasawuf inavyotaka katika hali ya namna hiyo, lakini yote hayo yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqala azza min qaili, na anasema Allah katika usemi wake, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la.
Ala.
Na hakuwa yoyote yule ambaye bila shaka kwake anatarajia kutoka neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa kuzitarajia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, tena radhi za hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb, tayeb.
Unaona mambo hayo?
Sana.
Kwa hiyo tasawufu au mtu wa tasawufu katika kanuni namba 2 ni kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini alqaidatu thalitha, hii nitaieleza katika darasa lijalo. Kaida namba 3, atamassuku bilfaqr wal iftiqar, ambayo ni kushikamana na mafakiri na kujidogosha katika hali za namna hiyo.
Naam. Sawa sawa.
Ndio tasawufu yenyewe hii tasawufu ambayo bila shaka silsila yake ni mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Tasawufi yenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Tasawufu hii ya kumwabudia Mtume Muhammad, tasawufu hii ya kila kitu mpaka kamera iliyo mbele yake huyu ni Mungu, ni Allah. Tasawufu hii ya kusema ya kwamba Mungu yuko mahala popote, tasawufu hii ya wahai wa kutengenezwa, hii ni tasawufu ya Kiwahabi kama anavyoisoma Wahabi la Kizayuni katika jarida la Kiwahabi la Kizayuni katika hali ya namna hiyo.
Tasawufu ya wahi wa kutengenezwa. Na walii. Oi.
Kwa hiyo akikuletea mtu porojo hizi, unamuuliza swali, je, hizo porojo unazoniletea ni tasawufu hii ya Kiislamu au hao unaotusimulia ni tasawufu ya Kiwahabi? Aikwambia ya Kiwahabi, mwambie mashallah, hiyo ya kwenu hiyo.
Iko sawa ya kwenu hii.
Kwenu uko katika uwahabi wenu, kwa sababu uwahabi sio Uislamu.
Sahihi.
Uwahabi ni dini nyingine na tasawufu ya mchezo huo ni dini nyingine, dini yenu wenyewe.
Wahabi uzayuni.
Naam. Lakini kadhalika tasawufu hii mashallah, tuungane sana, Mwenyezi Mungu ajalie.
Tasawufu iko wapi Shadiwani?
Hii ya Kiislamu mujarrab sana, sio hii ya kijarida. Tasawufu ya kijarida hiyo ya Wahabi na mawahabi wenzake, wallahi hatari sana.
Mashaallah.
Ndio naanza hivyo sasa. Na katika darasa lijalo nataka nije nikuonyesheni kinyamkera cha Mungu wa hawa mawahabi hawa.
Ndio. Allahu akbar.
Tena natoa katika vitabu vyao vinavyotegemewa.
Ndio.
Ibn Taymiyyah anatoa fatawa za kuhalalisha zinaa, utakuja kuona.
Ndio. Sawa sawa.
Ibn Taymiyyah yeye amejua mpaka ilmu ya ghaibu, kajua kwa Lauhul Mahfudh. Sasa sijui na yeye ndio katika watu masufi wa Kiwahabi, tutaeleza hapa kila kitu katika mazingira kama haya.
Ehe. Subhanallah.
Ibn Taymiyyah akatoa fatawa ya hovyo ambaye hajawahi kuonekana. Yani yoyote yule ambaye atakayetoa nia, yani katika swala, labda swala ya dhuhuri, ukasema usalli salata dhuhuri arba'a rakaati lillahi ta'ala Allahu akbar kwa sauti, basi inatakiwa utubie.
E bwana. Ndio. Ehe.
Usipotubia uwawe.
Bwana we.
Hebu angalia watu jinsi walivyo. Eti fatawa hiyo katika Majmuul Fatawa, jumla ya fatwa alizozitoa, mtu akitoa nia kwa sauti auawe.
Shediwani, sasa si wote marehemu. Wote marehemu sasa.
Hatari sana. Wallahi hawa ni kuwapigia takbira 4, yashajifia haya mahuni haya.
Kuna anayebaki ili tuwarehemu. Subhanallah.
Kwa mazingira kama haya, al-akhi Sheikh Yusuf na Makati
Na huyu Ibn Taymiyyah aliyesema si ndio huyu Sheikhul Islam?
ndio huyo Sheikhul Islam, ndio huyo huyo Sheikhul Islam aliwaasisia uhuni huu, ndio.
Au kuna Taymiyyah mwingine? Si huyu Sheikhul Islam?
Sasa lazima tuwe makini katika mazingira kama haya.
Subhanallah. Okay.
Kwa hiyo naamini kabisa hoja zake zote na porojo zake zote zimekufa kifo cha kawaida, kwa sababu hizo ni tasawufu ya Kiwahabi, haihusiani na tasawufu ya Kiislamu.
Sawa. Sana.
Tasawufu ya Kiwahabi ndio yenye matendo hayo anayoyataja, lakini tasawufu ya Kiislamu ni hii ambayo tumeitaja sisi biidhnillah. Kwa hiyo hoja zake na porojo zake na uongo wake, uzushi wake na uzandiki wake wote umekufa kifo cha kawaida katika hali ya namna hiyo.
Da, shukrani sana mwamba Daktari Sheikh Yusuf Diwani. Mpenzi mfuatiliaji unayetazama kipindi chetu bora kabisa cha habari zenu tunazo. Haya, leo Sheikh Yusuf Diwani amegusagusa tu rasharasha hii.
Tayib.
Kamaliza, tunasema kamaliza. Isipokuwa kama kawaida yetu anavyokuja ndivyo tunavyompokea. Mimi bwana Sheikh Yusuf Diwani bado nalia na hawa wanafunzi wanayosoma kwa hili zayuni la kiwahabi hili, wale wanafunzi wake naonea huruma kwa sababu wanapoteza muda mrefu maskini.
Kuna sentence moja katika balagha inasema anna yakunu almuallim yakunu talamidhu, jinsi ambavyo anavyokuwa mwalimu basi na wanafunzi wake ndio watakuwa.
Ndio. Watakuwa hivyo hivyo.
Kwa kuwa mwalimu huyu ni mwalimu usinibaini zero kichwani, basi anawapandikiza pia matango hao wanafunzi anaosomesha katika markazi hiyo, matango hivyo hivyo kama alivyokuwa yeye na matango kichwani, ndio hayo hayo anawapandikiza hao wanafunzi.
Matango pori maskini.
Sasa wakitoka hapo kwa wazazi ambao mmepeleka watoto hapo, wakifika kwenu basi mwhakikisha kabisa mmetengeneza bomu la kuja kuwalipukia
Subhanallah. Kazi wanayo.
Nyi wenyewe.
Nyinyi wenyewe. Hapa wasomi Uislamu, hapa wanasoma Uyahudi.
Sahihi. Sawa sawa.
Yaani sio Uislamu, wanasoma Uyahudi na Uzayuni ndio wanaosoma hapo. Sio Uislamu kabisa.
Sawa sawa.
Muislamu hawezi kuwa muongo muongo, anatengeneza mambo ya uongo uongo kuongopea watu.
Hata siku moja. Muongo sana.
Sasa huu ndio uongo ambao anakwenda kuwafundisha. Yaani huyu hana tofauti na ile theory ya mwanadamu anasema ametokana na nyani.
Na nyani. Na sokwe.
Ndio hivyo hivyo bana, anasema tasawufu kwamba ni nini? Ni baharun min alqadhurat. Si ndio yale yale ya sokwe na akatokana, yani mwanadamu katokana na sokwe, na ndio huyu anasema pia tasawufu imetokana na bahari yenye uchafu.
Mwanamke katokana na sokwe. Inshallah.
Si sokwe huyu.
Sokwe mkubwa kabisa.
Ah, tihani kweli.
Mtihani sana Sheikh Yusuf Diwani. Mpaka unajiuliza huyu jamaa analikwega?
Eh?
Ni mpaka unajiuliza wakati mwingine hii akili ya kawaida au analikwega?
Anawezekana yote hapo.
Yani na kauzalamu fulani Sheikh Diwani, sisi kwetu ukisema kulikwega jamani bange. Kwa sababu akili salama huwezi kuzungumza upuuzi kama namna hii.
Upuuzi kama huu.
Mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji, kila kitu kina ladha. Hizi ni ladha za umuhimu. Chukua ujumbe, fuatilia, fanya tafiti. Sheikh Yusuf Diwani Mwamba, Daktari al-Alama, mimi napenda kumwita Al-Ghazali, mwalimu wa walimu. Anafundisha mambo haya umuhimu. Wewe sasa cha kufanya, fuatilia. Huyu kaleta kijarida, Sheikh amekuletea kitabu. Sasa fananisha, chukua kijarida na kitabu, nani yuko sahihi, nani yuko katika sehemu iliyokuwa salama?
Alafu kijarida chenyewe cha Kiwahabi, cha gengelo hilo la Kiwahabi, alafu hiki kitabu cha watu wenyewe mtasawufu ya Kiislamu.
Cha genge, cha Kiislamu. Kiislamu.
Ah,
Tafakari hayo. Ingiza akilini hayo maneno, ingiza akilini elimu, usibebeshe mizigo tu ambayo hujui ndani yake na kitu gani. Usiwe kama punda anabeba mizigo, maskini ya Mungu hajui thamani yake ndani. Kumbe wakati mwingine kabisa mizigo haina hata maana. Laiti angejua angeishusha tu huko huko njiani. Kwa hiyo na wewe usiwe hivyo, usiwe umefungiwa kwenye chupa.
sahihi.
Yaani usifungwe akili, iache akili yako huru, ifungue basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataufungua ufahamu wako, utapata kujua ipi pumba, ipi mchele. Endelea kama kawaida hapa hapa katika kipindi chako bora cha habari zenu tunazo, mengi yanakuja na Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf wa Diwani. Ni mimi mwongozaji wako bora kabisa wa chaneli yako bora ya Sheikh Yusuf Diwani, naitwa Sheikh Yusuf na Makate Al-Ghazali, na kualika tena kwenye kipindi kijacho. Sasa tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.